Kurudiana ni Mercy, si tutaishi pamoja milele.
Hatuwezi ishi na wewe milele.
Mercy, wacha jokes.
Na hakuna.
Si unaona nimepatiana documents za shamba.
Hata kama umepeana, hatuwezi ishi na wewe tena.
Mercy, ni nini mbaya?
Hakuna, hatuwezi ishi na wewe tena. Sasa mimi nitafanya aje? Na mimi sijui, mimi sijawahi ona rafiki yake, hajai nionyesha.
Huyo mwenye ulikuwa naye kwa kichaka huko. Hata wanajuana kwa sababu nyinyi ni kitu moja. Eh?
Mimi venye mimi kuanza hii, mimi sikuwa na mawazo mbaya na Mercy na kuhusu huyo bwana yake mwenye alikuwa Australia.
Na kwa nini mkapanga mshikane nyinyi wenyewe? Yaani mnatekana nyara nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Sasa mimi nakueleza hivi, maneno ya pesa, pesa haijui ndugu wala dada. Pesa sasa mimi ningefanyaje? That was the only option ningefanya ili niweze kwenda na hizi pesa na hizi mali. Yeah. Singeruhusu tu ati huyu jamaa ametoka Australia na mimi sasa nirudi nyuma na mimi naona pesa.
We? Nini?
Sasa hii ndio document ambayo umeleta.
Ndio
Wacha nikaone hii document ya shamba inasema vipi.
Tunataka daktari tuambie hii document ni ukweli ama mmeforge. Unajua siku hizi mambo ni mengi. Wanaweza enda pale wa forge, walete kitu fake. Kumbe hata haionekani mahali popote kwa system.
Mr. Martin. Tumeanza kupata documents na documents si ati ndio imekuja. Kwa leo uko tayari kwenda kwa hiyo shamba? Nataka kufika kwa hiyo shamba.
Si nimewakabidhi title deed ya hiyo shamba na kesho hata sitakuwa. Itabidi nitawapigia simu niwaeleze siku ambayo nitawapeleka.
Hapana, mimi nataka kwenda hapo saa hii. Nataka kwenda hapo saa hii. Hakuna muda wa kupoteza.
Sasa kwa hivyo sasa sina nafasi sahi. Sina nafasi ya kurudi kwenda kuwaonyesha sahi.
Sasa mimi mwenyewe nitafika. Wewe usijali. Na hata hiyo nafasi utaipata.
Utafika aje na unless mpaka mimi mwenyewe nikupeleke.
Ah, nitafika. Basi hata mimi nitafika. Unakaa ni kama mgeni ambao umekuja saa hii na unajua kile ambacho ulikifanya na kile ambacho kinaendelea. Ninawaambia mimi nitafika na hiyo muda utaipata.
Sasa si nimekuambia mpaka nikupigie simu.
Tusubiri. Nimekwambia tuwe tusubiri.
Utafikaje na shamba yenyewe hujui?
Wewe usijali. Utaona leo venye nimefika. Mr. Martin.
Ndio.
Vile umepata shamba yako, unajua sijasikia ukizungumza umeridhika ama hujaridhika. Unajua mimi napenda mtu ambaye ana appreciate na anaridhika kwa sababu kama ama hujaridhika na hiyo shamba.
Unajua umenipea tu na hata sijaangalia. Kwa kweli nimepata hii stakabadhi, lakini nataka kuona shamba yenyewe.
Unataka kuridhisha.
Yeah. Yeah, nataka kuridhisha kwa sababu ndio hii na hii ndio mali.
Uone kweli hii ndo karatasi na hii ndo mali yenyewe.
Kwa sababu karatasi unaweza pewa tu hivi alafu shamba hakuna ama maybe iliuzwa.
Ah, nishaangalia. Si unaamini ile kazi mimi nafanya?
Sasa itabidi Martin, itabidi mumeelewana na daktari. Mi kenye nawaambia ni kwamba sitakuwa kesho.
Utaenda hapa, nataka unikabidhi shamba langu.
Na hata saa hii mimi sasa si utasubiri nimekupatia document.
Mimi ninataka leo leo. Saa hizi, hata si leo, saa hizi.
Mimi nimekueleza kwamba niko na kazi ya kwenda sasa hivi na kesho mpaka kesho ama kesho kutwa ndio tutapatana.
Mimi ninataka saa hii twende. Mnikabidhi shamba na huyu mwanamke. Saa hizi.
Unisikizi ama unielewi? Unielewi nini? Nimekueleza sasa hivi mimi niko na kazi ya kufanya. Kesho sitakuwepo. Nitakuwa na biashara zangu.
Sasa kitu kenye iko tutaenda ndio uje uende mashughuli zako. Unasikia?
Kama unisikizi basi si
Na si ndio hiyo ushapata
Ndio mimi nimekwambia.
umepata mastakabadhi zako?
stakabadhi zako.
Tunataka kuona shamba.
Stakabati ni stakabati.
Wewe una muda. Wewe mimi naona upate hiyo muda.
Mimi nataka shamba.
Wewe usijali.
Shamba yenyewe utaiona, lakini si leo.
Mimi nataka shamba.
Si leo mimi.
Mbona isikuwe leo?
Kwa nini si leo?
Kuna mashughuli, kuna shughuli ni mingi.
Hakuna mtu ako na hiyo nafasi.
Si nyinyi mlituita hapa mkatuambia kujeni tuwape.
Tushawapea.
Sasa si ndio hii nimewapea, ndio hii. Sasa
Unajua
Hii tu ni karatasi.
haezi ridhika na hii peke yake. Ndio umemletea karatasi ndio hii.
Nataka
Lakini mali yenye inadhihirisha kwamba ni ya hii karatasi chenye kimeandikwa hapa ni hii mali yake ndio hii.
ni hii ardhi hapa.
Tutajua aje?
the very important thing hapa ni kwamba ni document. So ile maneno hii kama unielewi, wewe na daktari mujipange. Mujue kama mnaenda. Sasa najua muendi kwa sababu hamjui mahali mnaenda.
Mpaka niwepo pale. Nikuwe pale ndio
Unanichekesha sana kwa sababu mimi najua vile nitafika.
Mimi najua
Wewe usijali. Wewe usijali.
Aje utafika namna gani?
Si nilifika kwa nyumba? Nilifika kwa nyumba na hukujua nilifika aje. Sasa pia kwa shamba nitafika.
Mimi nikueleze. Huyu ni malaika ama ni
Hata ndo nashangaa kama ni malaika.
Wacha tuone. Acha tuone venye watapata kwa YouTube.
Na hiyo muda utaipata. Unaona wakati tunaona hiyo shamba utakuwepo. Utaipata hiyo muda.
Haya sawa, acha tusubiri.
Bila kupoteza wakati.
Acha tusubiri hiyo maana.
Bila kupoteza wakati. Umenisikia? Sasa Mr. nani, nataka kusikia kama uko tayari hii mwanamke mnarudiana. Unajua mimi sijajua. Unaweza sema hapa na ulikuwa uko na haja na yeye, ulikuwa unataka nitengeneze mrudiane ama uko mipango yako ni yupi?
Mimi mpango wangu niende kwanza nipate hii shamba kwa alafu tuongee na huyu mwanamke na Kolo. Ndio.
Sasa mnaongea kuhusu nini? Unajua mimi nataka kujua mnaongea kuhusu nini? Kurudiana. Unajua kila kitu wewe umenikisha katika hii kesi na lazima nihakikishe hii kesi imeenda vizuri.
Mercy, hatuwezi wachana Mercy. Maneno ya kurudiana ni Mercy, si tutaishi pamoja milele.
Hatuwezi ishi na wewe milele.
Mercy, wacha jokes.
Na hakuna.
Si unaona nimepatiana documents za shamba.
Hata kama umepeana, hatuwezi ishi na wewe tena.
Mercy, ni nini mbaya?
Hakuna, hatuwezi ishi na wewe tena.
Sasa si utaniacha bila chochote Mercy.
Mimi siwezi ishi na wewe.
Wow,
Aje sasa na nimepatiana, si unaona nimepatiana
Umepeana vitu za wenyewe.
Sasa hivi mmeanza kuchukiana.
Mercy.
Na mmekuja pamoja.
Si tulielewana mpaka mwisho.
Mimi siwezi kaa na wewe. Mimi nataka kurudiana na mzee wangu.
Mercy hataki kukaa na Kolo, anataka kukaa na Martin. Kwa nini hutaki kukaa na Kolo, unataka ukae na Martin?
Kolo amenitesa sana.
Anakutesa na nini?
Anachukua pesa zangu, anaenda anatumia na kunywa pombe.
Samahani Mkenya. Huyu mwanamke ninaona ni mwanamke mwenye tamaa sana. Amesahau ile yote amenifanyia, ndio sasa anataka kuanza kufanya Kolo. Huyu mwanamke ni mkora sana. Sasa nimeanza kupata vitu zangu na ninashukuru sana daktari mkuu kwa kunisaidia.
Unajua ameanza kuona umeanza kupata vitu zako.
Huyu sasa mwanamke ndiye ataanza kuona kwa alifanya mabaya. Na alifanya mabaya kwa kujua hakuwa anajua kuwa ninaweza faulu kurudisha hizo vitu vyangu.
Hapa
Unajua niko katika kazi, ndio napokea masimu hapo kidogo, ndio naangalia, jaribu kuangalia. Kitu ambacho mimi nitakwambia na ili mambo ambayo yanayoendelea si mambo mazuri. Na kitu ambacho nitakwambia, usiwe na wasiwasi, shamba tutafika. Wakatae waseme hawana muda, hiyo muda wataipata na wataelewa vile wataipata hiyo muda. Unajua wamesema watu hawana muda, sita tufike huko tuweze kufika. Unajua huyo hajaambia wazazi, hajaambia wazazi,
Kwa hivyo hajaambia wazazi, hawajui chochote.
hawajaambiwa, hawajajua chochote. Hii hata akichukua aliomba baba yake mwenye alikuwa amepea na hajajua chochote ambacho kinachoendelea. Unaelewa? Sasa mambo ambayo yanafanyika hajajua. Baba hajui. Nataka kwenda kuona wazazi vile watavyoshtuka.
Kwa sababu hizo ni vitu za wizi.
Unajua, yani unajua hiyo nyumba hata ameanza kujenga kule.
Ni kama wizi. Ameanzisha kwa
Ameshaanza kujenga nyumba. Ameanza kujenga nyumba ya mawe. Na hiyo isiwape wasiwasi.
hata kama kwa shajenga kutanisaidia.
Mimi nimekwambia utaipata. Hiyo hata kama ni kuuza tutauza upate pesa yake. Hao watauza, hawatajua vile itakuwa. Lakini mimi kitu ya maana upate kila kitu yako yote mikononi mwako. Mimi ninapokuacha nikuache ukiwa kila kitu umepata mikononi mwako. Umenielewa? Ondoa wasiwasi.
So Martin, wewe usikuwe na shaka.
Niko na imani sana na daktari mkuu. Kwa sababu mahali kote tumetoka na yeye, ninaangalia tu mafanikio.
Hata mimi nafurahia vile hii kazi inaenda vizuri. Na mafanikio yako unayapata. Au kuchoka bure. Hauwezi enda kufanya kazi hiyo miaka yote, alafu ukuje tena uanze zero. Na wewe ni mtu ulikuwa, yani umemake it kwa life. Haji?
Unajua hata kunajua hata kitu, kunajua mmesaidia sana. Kwadi hata nyumbani sijafika. Siku ya kwanza nikifika, mlinisaidia kwanza mahali nitaenda kulala. Ili kweli siku iliyofuata ndio daktari mkuu akanisaidia nikapata nyumba yangu.
Sasa hapa Kolo yeye atabaki tu katikati kwa sababu Mercy amekataa stori zake.
Basi wewe unataka aje? Unajua mimi naona ukirusharusha mikono unataka aje?
Mimi sitaki turudiane tena na Kolo, mimi nataka nimwache tu kabisa.
Masi, si unaona tumepeana document ya shamba.
Sasa unataka kurudiana na nani?
Mzee yangu.
Unataka kurudiana na mzee yako?
Sasa mtaniacha bure hivi Masi?
Wewe niache.
Masi, si unaona
Sitaki stori zako.
sina chochote sahihi. Si unaona nimerudishiana kila kitu.
Hakuna chochote. Ile pesa ulikuwa unatumia kunywa pombe, si ungetumia usave nayo.
Masi, sikuwa najua itafika hapa.
Ya ishafika sasa.
Masi, please.
No.
Unajua mimi huwa nasema mtu ajuangi mambo yanamgeuka.
Yeah.
Sasa yameanza kugeuka Kolo. Kolo bahari yanaenda kukua, maji yanaenda kujaa. Na sasa vile maji inavyoenda kujaa, unaenda kuona hatari. Sasa hiyo ndio kitu mimi nitakwambia. Mambo yako sasa yamefika mwisho. Mimi nataka tuweze kuondoka. Tuweze kuelekea mahali ambapo shamba ilipo. Tuweze kujua ni nini hicho ambacho. Sasa Mercy, wewe unasema wewe uko tayari kurudiana na Mercy?
Mercy hapana. Kwa sababu daktari mkuu nikwambie hivyo, kama aliua mtoto alafu tunaishi naye nyumba moja na hii tamaa yake, si atanua tu na kuna warudi tena waishi na Kolo.
Yeah.
Sasa mi siwezi kuishi naye tena.
Penye wile watu ni mapretender.
Yeah.
Wao watu ni mapretender vibaya zaidi.
Sasa ili nijitoe kwa hatari mapema. Sasa kwa hizo pesa hata ni heri tu niende nijenge nyumbani, nijengee wazazi wangu, nitafute bibi mwingine nimuoe na maisha iendelee. Mercy sijui tena hatuwezi ishi naye tena.
Hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakwambia. Kama mwenyewe umeamua hivyo na Mercy anasema nataka kurudiana na wewe. Na huyu Mercy mwenyewe unasikia vile anavyojiongelesha hapa, anasema nataka kukurudia, anaruka bwana yake na wamekuja wote. Hawa watu vile ni mapretender, wanaweza kuwa kuna mpango fulani ambao wanafanya. Na hiyo yote itajulikana. Itajulikana.
Kwa hivyo kumaanisha hata saa hii wanaweza kuwa wana pretend.
Wana pretend.
Wanaachana.
Hawa watu wana pretend hivyo. Kama wali pretend na wakaweza kufanya vile walifanya, kwa nini wasi pretend kwa haya mambo mengine?
Ni vigumu sana kuamini watu kama hao. We, walisemanga mambo ni mengi kweli na masaa ndio machache.
Unajua hawa ndio wakina Delila ambao wako hii duniani sasa hivi. Hao ndio Delila.
Ni hawa sasa.
Ni hawa sasa ndio wako. Hawa ndio wanafanya, unaona wanakaa kama ambao wamenyenyekea, wanakaa chini. Mtu hata anatumiwa pesa mingi, hata nywele kujitengeneza, anasema ati sijui nini, ati hana muda. Unajua nilisikia jana wakati anazungumza vitu ambavyo havieleweki. Niliona huyu mwanamke ako na akili ambayo ni ukumbavu, na akili amebebewa na huyu. Na bado wanakaa kama ambao wanakaa kama kondoo. Yaani wako tu, wako tu.
Wako tu.
Yaani ni watu wako tu wajua anapata pesa. Unajua ushaijua kama mtu anapata pesa ambaye si yake. Na anapata hiyo pesa kwa kazi ambaye anatumiwa pesa na bwana yake. Amewekwa tu analishwa kwa nyumba. Na mwanaume mwingine ako ndani ya hiyo nyumba tena analishwa. Hawa watu wanakuanga kama wajinga.
Unajua Bi Kenya ninaunga mkono sana daktari mkuu kwa sababu kwa watu wote wawili ni wajinga. Kwa sababu hata huyu mwanaume huyu.
Usiniite mjinga bwana.
Huyu mwanaume
Usiniite mjinga tafadhali.
mpumbavu huyu.
Usiniite kumbavu bwana.
Angatumia hata hiyo akili ajenge kwao.
Usiniite kumbavu.
Kulisikia hata ndugu zake na dada yake. Kwa kumwambia sasa utaenda kuishi wapi?
Kwa sababu wanajua hata nyumbani hata
Kwa sababu hakuna, hana nyumba. Sasa ni wote tu ni wajinga, hawatumii akili. Akili yao tu ni yani ni mastari tu. Hawana akili, hawana future. Ni wajinga tu.
Usiniite mjinga bwana.
So kitu ambacho nitakueleza Bi Kenya, kuliko kupoteza wakati, mimi unajua sipendi kupoteza wakati.
Ni kweli daktari.
Mimi nataka kuondoka niweze kuelekea pale ambapo kuna hiyo shamba, tuweze kujua kila kitu vile itavyokuwa na kila kitu ikiwa sawa, mimi tutaweza kushukuru.
Hey, tutaweza kuondoka pamoja ndo tukaone hiyo shamba kweli iko ama wanaweza kuwa hata walinunua mtoni.
Tutaenda, lazima tuonyeshe watu kile ambacho kinaendelea na lazima tuwaekee wajue ni nini hicho kinatokea katika hizi familia, wanapitia changamoto gani.
Yeah. Yeah.
So mimi nataka tuweze kuondoka, tuweze kufika mahali pale, tuone hiyo shamba ni kiasi gani na tuweze kuona wazazi wajue ukweli. Yeah.
So watu wangu wa nguvu, wacha tuonane tukifika pale kwa shamba ili tujue hiyo shamba iko ama kweli ni upepo tu. Tukaweza kujua mbivu na mbichi. Leo ndio ile siku.